Hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
So we are back again and wow, it's that episode that I'm sure kila mtu alikuwa yuko anaidemand sana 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 ionekane. Before we go on, Airtel, shout outs to you being the main sponsor of my show. I'm here getting ready for that big event. Na nilikuwa niko very excited actually. So tuko hapa, I'm trying to get ready. I'm very very excited kwa sababu tulikuwa tumeshapanga kwamba tunatakiwa kuvaa matching clothes fulani nini. Ndio I'm about to step out of my house. Kwanza nakutana na kitu kinaitwa vanilla.
Please drop down. Jamani, seriously, Vani, like seriously? Yani the moment nimefungua mlango. The moment nimefungua mlango na yeye kaingia ndani ya gari. Hataki. Mwangalie. Hataki. Hataki. Jamani. Ona alivyokaa. Yaani kwamba mimi hapa siondoki. Umeona? Ah! Wewe hapana. No one be like you. No one be like you.
Tukaenda in one of the stores ambazo I really like shopping when it comes to my events and whatnot. Ndo waga naendaga kwenye this particular store.
Hi darling. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo katetemeka. How are you? Hey, I hope I'm going to get a dress. Maana. Hi. Asante. Wazima. Yani leo. Hey. Na I hope napata dress humu ndani maana.
Nikawa nachagua dresses, which dress to wear.
Let me start trying on like one by one. Hey, sipendagi nini ya kujaribisha nguo.
Bye, take out. Chukua basi naye.
Ai.
Nime try on kama about 5 dresses and I got that it dress, that perfect dress ambayo nilikuwa nataka kuvaa on the event ambayo nilikuwa natakiwa kwenda. Since nilikuwa nimeongea na mwenzangu before, akaniambia kwamba natakiwa kucheza na rangi fulani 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 and I couldn't. The concept was just to look good.
Inaonekana too much ama not? But it's good.
Hii yenyewe. Sasa nimeambiwa black. Nimeenda kuvaa vitu vingi.
That's what I'm thinking because Ali stayed black.
Cheza na black na nini?
Kwa hiyo even if sikuweza kupata zile rangi ambazo mwenzangu alikuwa amezitaka, lakini nilikuwa nimependeza, so it was really nice. Baada ya hapo, because nilikuwa nimesindikizwa na my cousin brother Tommy and Petit, and wote tulikuwa tunaenda kwenye event. Kwa hiyo my side of the story was done. I was done with mine and I was very happy about it. Kwa hiyo ikabidi tutafute na outfit zao pia.
Eti.
Mimi jumba likikaa mwilini kwangu tu.
Eti baby. Nasema basi. Tunaenda kwa papa baby.
Hapa niko nje hapa, alafu niko
Yaani kongole! Yaani ni kikongole.
na mama namweka nje kweli mama hapa.
Nakumisi sana. Ah, wewe tena wewe uko na mambo mengi.
Hapa hebu fungua tukacheke.
Nini wewe madam?
Kwa tukaenda wakaweza kuchagua whatever that they wanted and everybody was all sorted.
Sio unataka rangi gani niambie?
Wewe nipe rangi nyingine yote lakini sio nyeusi yani.
Yes.
Damu ya mzee.
Baragani.
Poa. Poa.
Damu ya mzee ipo hapa.
Lakini haitakuwa kama hii 6 button.
Itakuwa nini?
Itakuwa 2 button au 1 button.
Hata hiyo sawa.
Unavaa jioni mchana?
Jioni.
Ah, sasa hauwezi kuvaa kama hii. Tuxedo hii lakini iwe red au blue au
Hebu nione design yake. Hii nyeusi isiwe.
yeah. Sawa.
Mifuko hiyo hivi miwili hapa. Unaona? Hiyo miwili mifuko.
Au blue. Blue hii yenyewe haina hii.
Naona si.
Slim fit.
So the shopping was done. Baada ya hapo, I had to go see him and alikuwa yuko nyumbani kwa one of his managers, so I just passed by
Shauri yako anaumwa ndani.
Baby!
Kipindi kinaendelea.
Utanidandia nitadondoka. Thank you, sweetie. Hello. Umetoka kutafuta nguo. You're the one who brought it for me. You don't remember?
Remember that.
Yeah? But see, I was trying out like different clothes. I didn't get the exact color that you wanted. Lakini I got a very, very hot dress. Okay?
Bwana, shauri yako anaumwa ndani.
Nani? Oh, yeah?
Which color is it, darling? Take care with your.
and I was happy and the day was done. The next day, the event day itself, after getting everything together, whatever, it was just my makeup and my hair left for me to be done for that day and to be ready for the event. I must say I looked really good. Tuliondoka tukaelekea kwenye sehemu ambayo event ilikuwa inafanyika. By now you already know what the event was, and yes, it was Chibu's birthday.
Birthday ya Diamond Platnumz. Atapiga story, atapiga picha, so kila mmoja na time yake, au sio? So hebu tufanye hii party kama ianze hivi ama nini? Yo, let's do this.
I must say we were all very happy. Kulikuwa kuna vitu ambavyo wameandaa, kulikuwa kuna ngoma za kiasili which was very very nice. Mimi na mwenzangu tulikuwa tukienda kutunza from now and then. Tukiwa tukiamka, everybody was just having fun, we were drinking our champagne, tulikuwa tuko yani kila mtu alikuwa tu yuko kwenye zone yake.
Kukawa kuna vitu vingine ambavyo vilitokea kama band ya Yamoto, they were there. Walifanya show nzuri, tukaenda kuwatunza pia. So yeah, it was fun. It was a fun, fun night.
Mapenzi ya kitoto mie siwezi, bila ya moto ya moto mapenzi ya kitoto mie siwezi. Hutaki mimi niende kazini, unataka tulale. Ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu. Moyo wa chuma sina, usije nipata. Ongeza penzi kwa kina, jumuisha na wivu. Achana nao wanaopiga machozi. Mpya mimi natoka na kuzuku. Kipenda mimi wengine kwako wachuku. Tumetoka mbali ugali na karusu. Nasema ni pembeni, tupeleke, nachotaka yetu si yasonge. Tuwaache wapige kelele, ya kwetu si yake. Nasema ni pembeni, tupeleke, nachotaka yetu si yasonge. Tuwaache wapige kelele, ya kwetu si yake.
Moving along, ikabidi ije sehemu ya keki.
125, 125 to 250, 250 to a half a man, ain't nothing nobody can do with me.
Wakati birthday anakata keki, tulimwimbia happy birthday. Alimlisha keki mama yake na akamlisha keki na uncle yake, and then after that akanilisha keki yours truly ambaye alikuwa ni Bei kwa wakati huo.
Tare leo baki kwa manager. Mr. DJ, mamangu, nikushukuru sana kwa kunizaa na kunilea.
Na kufanya mpaka unaifikia hapa. Nakushukuru sana. Asante sana kwa kuwa hapa na kula hiyo keki. Asante sana. Wakitoka wazazi, hasa rafiki keki nitamlisha nani? Kama sio RJ. Mimi nimlishe nauma. Nauma? Napenda.
So akaendelea kuwalisha keki na wale watu the few ambaye ameweza kuwatambua uwepo wao, the few ambaye wako closer to him.
Tuna JB, tuna Rich, tuna Ray na watu wengi wako ndani, kiukweli kuja kusupport. Ngoja DJ. Huyu anti nani anamwita? Sio
Anti Omo.
DJ, DJ. Bora Rich sogea huku, sio. Kwa kweli watu wasingekuja kwa kike, sidhani kama ningeoa hapa, maana ningepiga zembe, maana hao ndio wakwe zangu. Naomba nimlishe mmoja mmoja. Naomba muombe. Mimi namuitaga babangu JB.
Baada ya hapo ikafika sehemu ya zawadi and watu walikuja wakamtunza.
Vimichezo michezo vya saruni chunga kipanga, wasije kufunza vyauni ukaona danga. Kaza safari chana jua kali sikuonali aya. Kaza safari chana jua kali kuonali, wana wivu wao wachonganishi yao. Kaza safari chana jua kali sikuonali aya. Akamwendazimu kaje.
We were supposed to choose any island in Mafia kwenda kuspend.
Anakupa zawadi kisiwa chochote Mafia, wewe na mwenzio Sepetunga namba 1 mkali, dawa chungu, lakini ukinywa unapona.
Baada ya hapo his management wakaja and aliongea alikuwa ni Salam and walikuwa na zawadi yao ambao walikuwa wanatakiwa kumpa Chibu.
Tumefanya kazi na Nasibu kwa kushirikiana naye vizuri. Kwa niaba ya Tale na Fela walikuwa wanataka kutoa zawadi, tumeamua kwa niaba. Sawa bwana. Dada hapa shemeji yetu na mama wamekubaliana, lawama tusichukue wote. Tunakuomba blaza, twenzetu chini. Kama zawadi zawadi na iwe zawadi, twende tu. Baadaye utupe lawama.
Honey, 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 don't hold it so high.
Mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
You're gonna Okay.
Mama yuko wapi mama?
We went downstairs only to find out that it was a BMW X6. Wow. And kiukweli, I was really happy for him.
The whole zawadi thingy ikafungika and we decided to go celebrate the X6 upstairs. Kwa hiyo tukarudi juu and everybody was just happy. Wakati tunarudi kila mtu alikuwa yuko happy, we were screaming. Oh, that night, that night.
Oh my God.
We all know what happens when you drink too much, eh? Nilikuwa najitahidi sana kuwakataza watu wapige picha na Chibu kwa sababu at that point Chibu was not okay. So kukawa kuna kama mvutano fulani kwa sababu yeye mwenyewe anataka kupiga picha, mimi sitaki.
No, no, no pictures. Baby, can we go downstairs? Nah, yani mimi, I'm going downstairs. Baby, I'm going down. I swear. No, I'm going. No, for real.
So I had to find a way to just get him out of that place kwa sababu pia muda ulikuwa umeshaisha. I managed kumtoa and then he wanted to go out.
Baby doesn't want to go to sleep. I don't know. Baby, where are we going? Mimi siwezi kuingia bila wewe.
I was really, really pissed.
Mungu wangu, baby anataka kwenda maisha kujulikana sijui baby wangu mimi nampiga.
I guess we're done for the day and I hope you enjoyed it. Shout outs to Airtel being the main sponsor of my show, and peace. I'm out.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.